Where you can add value. Kila mtu kuna mahali anapoweza kutoa msaada kwa wengine. Hakuna mtu asiye na maana katika nyumba ya Mungu au katika dunia hii. Ndio maana ni makosa sana kumdharau mtu mwingine. Kila mtu ana nafasi yake katika hii dunia. Kila mtu. Kwa hiyo mahali ambapo una add value, mahali ambapo ukitokeza wewe unakuwa msaada, wewe unakuwa tegemeo, hiyo ni eneo lako. Kwa hiyo lazima uyagundue hayo maeneo kwamba mimi ukiniweka kwenye kwaya ndio nitafaa, ukiniweka kwenye usimamizi wa vitu mimi ndio nitafaa, ukiniweka jikoni mimi ndio ninafaa, ukiniweka nitengeneze mfumo fulani wa maisha ndio utafaa. Napowasoma kama wakina Bill Gates, Microsoft. Bill Gates wanasema hivi, yeye wakati anasoma alikuwa anahangaishana sana na mama yake. Maana mama yake alitaka afanye mambo fulani, lakini yeye alikuwa ni mtu wa sayansi, mtu wa kompyuta. Mara nyingi alikuwa anamkuta chumbani, alikuwa na mavitabu mengi, ameweka mavitabu mengi kwenye chumba chake. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anakuta amelala kwenye sakafu, alafu amepanga vitabu. Kwa mama yake alikuwa anamgombeza kila leo, Bili, nimekuambia usome. Kumbe yeye alikuwa anatafuta solution ya namna mtu anavyoweza kupangilia taarifa zake kwenye kompyuta. Hiyo ndio akaja na ile solution ya kutengeneza Microsoft applications. Akatengeneza mafolder. Kuna system kwenye kompyuta inaitwa folder. Yaani unaweza ukatengeneza folder ndani ya folder ndani ya folder. Unaweza ukasema nataka kutengeneza mambo ya Tanzania, nataka kuongelea Tanzania, alafu ndani ya folder la Tanzania unasema kuna mambo ya uchumi, alafu mengine ukasema kuna mambo ya kilimo, mengine ukasema kuna mambo ya biashara, mengine ukasema kuna mambo yanayohusu maisha ya watu. Hiyo folder system ilitoka kwenye mawazo ya Bill akiwa pale kwenye chumba na anajiuliza kwamba watu ili wanaweza kupangilianaje nafasi. Unaposoma habari za kina Google hawa Google, huyu mtu ametengeneza tu search engine akasema ni namna gani katika mtandao huu ninaweza kutengeneza kitu ambacho kila kitu anachokitaka mwanadamu anaweza kukipata. Akaja na Google engine. Sasa hivi inatawala dunia. Hakuna mtu ambaye anaweza kujiepusha na Google kwenye maisha yake. Hamna. Search engine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uangalie mahali ambapo unaweza ku add value. Where can you add value? Wapi ambavyo unaweza kutoa msaada? Mahali ambapo wengine wanahangaika, lakini wewe ukitokeza unaleta majibu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajua maeneo hayo, wewe utapepea. Maana hata ukitengeneza kampuni yako au ukitengeneza huduma yako kutokana na sehemu hiyo utaleta majibu. Biashara inayodumu katika hii dunia ni biashara ambayo inaleta majibu kwenye maswali ya watu. Hiyo ndio biashara. Taka kufanikiwa kwenye ulimwengu wa biashara, kwenye ulimwengu wa huduma, huduma yoyote ambayo inaleta majibu kwa watu, inaleta majibu kwenye maswali ya watu, wewe umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisoma kitabu kimoja wanaita Build to Last. Build to Last. Yaani hawa watu wamefanya utafiti wa makampuni ambayo yamedumu hapa duniani zaidi ya miaka 50 bila kuteteleka. Makampuni pekee yaliyodumu hapa duniani bila kuteteleka Ni yale ambayo yametengenezwa kuleta majibu ya maswali ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe angalia wapi unaweza uka-add value, wapi ambavyo unaweza ukaweka mchango wako ukawa tofauti na wengine, ukaleta majibu. Ukitengeneza mfumo wa maisha yako kutokana na hiyo, utafika mbali.